Alikuja mwanaume mmoja pale, mke wangu ananitesa, naomba nikamwambia sina maombi, katafute hela. Mungu alimuumba mwanadamu, yani inaanziaga hapo. Na Mungu alipomuumba mwanadamu alitengeneza kitu kinaitwa bustani ya Eden, akaiweka pale, alafu akamweka ndani, akamwambia haya vitu hivi hapa, akampa vitu. Mwanaume hakuanza kupewa mwanamke, alianza kupewa vitu. Wewe unataka demu kabla ya vitu, ngoja upigwe show. Na nimekuja na maneno makali mimi hapa, sema amina.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza alikuwa mwanaume, hakuanza mwanamke, alianza mwanaume na akampa kila kitu kwenye bustani. Kwa hiyo kukawa na bustani ya Eden, ina madini, ina dhahabu, ina mito, ina wanyama, ina ardhi, ina mimea, ina kila kitu. Kila kitu unachokijua mwanadamu anacho. Nani? Mwanadamu wa kwanza, mwanaume, akawekwa pale ilime na kuitunza. Mungu anamwambia lima, tunza. Kwa hiyo wewe unayetaka mwanamke kabla ya vitu, ujiandae kisaikolojia, kwa sababu wamewambia unajua wanawake wa zamani walikuwa wavumilivu. Hawakuwa wavumilivu. Kamuulize baba yako vizuri. Baba yako alitumia hadi dawa za kienyeji kumtuliza mama yako. Sema ni siri yake.